Moses Wetangula akizungumza katika kaunti ya Bungoma amewarai viongozi wa upinzani kuwa na subira na serikali ya Kenya Kwanza, akiahidi kuwa serikali hii itatekeleza ahadi zote ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma.
Akizungumza katika sherehe za kutoa shukrani kwa naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany, eneo bunge la Mount Elgon, Wetangula amesema kuwa ni mapema sana kwa upinzani kutoa doa katika uongozi wa serikali ya Rais William Ruto.
Ambao wamezunguka Kenya hii kwa handshake wakiwa co-presidents na wengine. We want to ask you, tuliza boli, kura imekwisha. IEBC iliamua mshindi, mshindi amekubalika na Wakenya, amekula kiapo, sasa anaanza kuunda serikali.
Wetangula pia amewashukuru wakazi wa eneo la Magharibi akisema kuwa ujasiri wao wa kujitokeza kupiga kura ulichangia pakubwa ushindi wa muungano wa Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9 mwaka huu.
Tulimuunga mkono ndugu yetu William Samoei Ruto kwa roho zetu zote. Wengine waliteleza, lakini wale tuliosimama pamoja, we made a major difference in the last elections.
Siasa za urithi wa kiti cha useneta ambacho Wetangula amewacha wazi baada ya kuteuliwa kama spika wa bunge la kitaifa pia zilichacha, hususan kwa wanaopania kuwania kiti hicho wakijitokeza kuomba waungwe mkono katika maazimio yao.
Sitaki kwenda mengi watu wangu. Tarehe 8 mwezi wa Disemba mnikumbuke mimi na Mungu wangu na moyo wangu. I will not let you down. I will stand with you. I will walk with you. I will defend you. I will run with you because my people are your people. Where you go, I will go.
Na kesi ya maafisa tisa wa kitengo kilichobanduliwa cha Special Service Unit.